Macho, masikio na akili ya wapenda soka wote nchini basi yapo katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC. Hapa ni zaidi inapozungumzia ligi kuu ya soka Tanzania bara, ligi kuu ya NBC. Hii ni PM Sports Updates ya PMTV, langu jina ni Petro Mzigu. Sasa unaambiwa kuelekea katika mchezo huo, kocha mkuu wa Azam FC Yusuf Dabo amesema kuwa yeye hajali uwanja wataotumia kwa ajili ya mchezo ujao wa ligi kuu bara dhidi ya Simba utakaopigwa Februari 9. Yeye anachojali kwa hivi sasa ni namna gani anaijenga timu yake na wao wanaendelea na maandalizi. Mchezo huo unaosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka nchini kutokana na ubora wa vikosi hivyo, awali ulipangwa kucheza Januari mosi mwaka huu, lakini ulishindwa kufanyika kutokana na ratiba kubana ya michuano ya Kombe la Mapinduzi pamoja na michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON, ambapo Taifa Stars ilikuwa ikishiriki. Dabo amesema wanaendelea kujipanga vizuri, ila suala la wapi mchezo utachezwa kwao wala haliwasumbui, kwa sababu anachoamini maandalizi bora siku zote ndiyo yatakayotoa matokeo chanya. Wako tayari kupambana wakitambua kuwa mchezo ni mgumu. Hayo aliyasema kocha huyo raia wa Senegal. Lakini Dabo pia ameongeza kuwa wakati wapinzani wao wanaendelea kucheza michezo ya viporo iliyobaki, wao pia wanatafuta angalau mechi mbili za kirafiki zitakazowaweka wachezaji wa kikosi hicho katika ushindani mzuri kabla ya kukutana na Simba. Dabo aliongeza kuwa tayari wana mchezo na mafunzo ya Zanzibar, lakini na baada ya mchezo huo wanaangalia kama Jumatatu au Jumanne wanaweza kupata mchezo mwingine zaidi wa kirafiki ili kuendelea kujiweka fiti. Anasema hawajiandai kwa ajili ya Simba pekee bali ni kwa michezo yote ya kiushindani iliyopo huko mbeleni. Ikumbuke kwamba mchezo wa mwisho wa ligi baina ya timu hizo ulipigwa Februari 21 mwaka jana, ambapo ulimalizika kwa timu hizo kufungana bao 1-1. Je, itakuwaje safari hii katika mchezo utakaopigwa katika dimba la CCM Kirumba? Basi ni suala la kuendelea kusubiri kile kitakachotokea Disemba 9 huko jijini Mwanza. Langu jina ni Petro Mzigo, endelea kufuatilia PMTV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare, bila kusahau kutumia website ya www.pmbet.co.tz ili kuweka ubashiri wako hapo na kucheza ile kasino ya mtandaoni iliwe katika nafasi nzuri ya kujishindia fedha na zawadi nyingine kemkem ikiwepo pikipiki na magari.